Baada ya mkutano mkuu kubariki, wanasajili. Sisi kazi yetu jamani, tutafanya mkutano tarehe fulani, kanuni zetu za uchaguzi hizi hapa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kufuata kile mlichopitisha kwenye mikutano yenu. Kwa hiyo vilabu vinavyolalamika walipitisha hii hapa. Kama kuna watu wa mikoani wanalalamika walipitisha. Kama sijui kuna hiyo hawa hizi affiliated association sio marefu walipitisha wenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuweka kwenye utekelezaji kile ambacho mkutano mkuu ambacho ndio chombo halali wamepitisha. Kwani wewe nani kakwambia hazijapitishwa?
Nataka ututhibitishie.
Ah, sasa alafu hata wewe rafiki yangu unarudi kule kwenye mawakili. Chombo kinachopitisha hii si mkutano mkuu? Anayeendesha katibu mkuu, anayesimamia mkutano mkuu nani? Si katibu mkuu wa TFF? Hili ndio swali lake. Mimi simjibii. Mimi niambie mambo ya uchaguzi hapa. Tumekula vichwa vingapi?
Sawa. Sawa, kwenye hilo hilo.
Swali lingine bado sawa.
Hilo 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 hajajibu vizuri, ndio maana ameuliza tena. Ulizungumzia kwamba TFF inafuata matakwa ya FIFA.
Ah, sio mimi.
Sawa, umezungumzia hapa kwa katiba.
Katiba article 14 ya FIFA, useme mimi.
Sawa. Tupe status ya BMT kama chombo ambacho ni cha serikali kwa ajili ya michezo. Status na TFF huwa ina follow kitu gani kwa BMT na BMT wanahitaji kitu gani kwa TFF?
BMT ni mlezi wa vyama vyote vya michezo. Sawa eh? Lakini kwenye structure ile ya FIFA BMT haimo. Structure ya FIFA BMT haimo. BMT ni chombo cha nchi cha kuregulate michezo. Hivyo tu. Ndio maana chama cha soka, chama cha ngumi, chama cha riadha wako kule. Bao, wacheza pool table wako.
Swali lingine? Sogea huko.
Asante. Naitwa Nasibu natokea Crown Media.
Nasibu nani?
Nasibu Mkoma, natokea Crown Media. Mimi swali langu ni moja kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, pengine kuwasaidia pia na mawakili na sisi ambao hatufahamu. Walitakiwa wachukue hatua gani kwenye haya malalamiko yao ambao wanalalamika? Waende wapi?
Hapo sasa swali la msingi ndio hilo bwana. Bwana, nawe ni wakili. Jamani, iko hivi. Nimetaja members wa mkutano mkuu wa TFF. Si nimewataja jamani eh? Sasa kwa mfano tuchukulie yale, yani tuchukulie mapingamizi ambayo Yanga walileta kwenye endorsement, si ndio? Hii endorsement Yanga wenyewe walikuwa wajumbe kwenye mkutano wakapiga kura kubariki, si ndio eh? Kwa kuwa klabu ya Yanga ama klabu nyingine yoyote inaona kuna shida, wao si wajumbe wa mkutano mkuu, wana utaratibu wa kuleta kwa katibu mkuu, inaingia kama ajenda, inakwenda kwenye mkutano mkuu, wanaijadili, wanafanya maamuzi. Simple.
Kwa huu sio wakati wake sahihi, wasubiri
Sisi kamati yetu jamani, hiyo kazi sio ya kwetu. Maana tutaulizwa nyie ya uchaguzi, haya mamlaka nyinyi mmeyatoa wapi? Sisi tutajibu nini babangu? Nyie mmefanya maamuzi yenu kama ni mkutano mkuu umefanya maamuzi, wakapitisha katiba, marekebisho ili yaendane na FIFA. Yaendane na FIFA. Unajua kuna watu walikuwa na conception labda viongozi waliko madarakani wametunga kanuni za kwa FIFA. No. Kile kifungu cha endorsement kiko vile copy na paste ya FIFA. Kilichofanyika kwa kuwa TFF ina wajibu wa kufuata maelekezo ya FIFA. Sio huko tu, kifungu hiki kinatakiwa kiende mpaka kwenye vilabu. Yaani yale maelekezo ya FIFA yanashuka mpaka kwenye nini? Vilabu na hizi affiliated associations zote. Kama ilivyo tu kwenye sheria zetu za nchi kwamba sheria zetu zote hakuna sheria inaruhusiwa kupinga nini na katiba ya nchi. Vivyo hivyo kwenye FIFA, yaani msingi mkuu ni katiba ya FIFA. Kwa hiyo FIFA wakifanya mabadiliko kule, vilabu vyote duniani na vyama vyote duniani vinafanya nini? Vinafuata.
Ibara ya 14. 14 ngapi?
Nitakupa hapa. Nayo mdogo wangu ipo hapa. Nimejiandaa.
Swali lingine?
Karibu. Njoo, njoo, njoo. Hii hapa. Hii hapa 14(1)(a). Chukua tu. Soma soma hapo na nini afu utaniambia mwenyekiti kakosea.
Mimi naitwa Hatim Naekwa Naitwa Hatim Naekwa kutoka gazeti la Mwanaspoti.
Sauti kidogo.
Wakili, pole kwa kazi nzito bwana.
Nashukuru sana kakaangu.
Asante. Swali langu ni kwa maana ya afya kwa wanamichezo juu ya conflict of interest kati ya baraza la michezo na taasisi kama Tanzania Football Federation. Katika kiapo cha rais wa TFF, moja ya kitu ambacho anakitaja ni kwamba ataheshimu miongozo ya baraza la michezo. Sio kama niko sahihi kwenye hiyo point.
Mimi hicho kiapo sijakiona.
Mimi nilimsikia wakati unamwapisha mara ya mwisho. Kwa kwenye afya ya wanamichezo, position ya BMT katika conflict of interest na federation wanapaswa kuishia wapi?
Nani?
BMT.
BMT kwanza kazi yake nini?
Yeye ni msimamizi baraza la michezo la taifa. Kwa maana hizi associations zote za michezo kwa hapa ndani ziko chini ya BMT. Sio kama niko sahihi?
Ni sahihi. Haya, njoo kwenye specific issue ya mpira. Kwenye kanuni za FIFA, baraza la michezo ziko kwenye article ngapi? Haipo eh? Basi sasa kuna siasa za kuna masiasa za ndani na siasa za nje. Na kwa uelewa wangu mimi, mwongozo wa FIFA ndio unaotawala mpira duniani. Unless unataka kile kifungu, nimesahau kifungu chake, suspension na mambo kama hayo. So umekiona ndugu yangu? Au mimi ndio nimekosea?
Hapana.
Ah, bana. Shahidi yangu yule pale naye kasoma. Umeelewa ndugu yangu? Angalia, kasoma katiba ya FIFA. BMT imo. Kwa BMT imo kuregulate mambo yetu ya ndani ya michezo yote. Ya michezo yote. Sio mpira peke yake. Wewe umeshasikia chama cha pool table cha dunia au chama cha mpira wa bao, nini bao, mchezo wa bao cha dunia? Basi hiyo football ni kitu kingine. Kwa hiyo ziko powers ambazo BMT wanazo ndani ya nchi yetu, ni chombo cha serikali kipo kwa ajili ya kuregulate mambo ya nini? Ya michezo ya ndani. Sasa mpira wetu sisi ni zaidi ya kanuni za nini? BMT. Mfano, hivi unajua kwamba nani? FIFA wana mamlaka ya kuja kuendesha uchaguzi Tanzania kama mkitokea conflict? Mnafahamu hilo? Kwa nini waje FIFA wakati sisi ni wa Tanzania? Na ni nchi ni ya kwetu. Kanuni zipo na kwenye kanuni katiba ya TFF imo. Inawezekana sisi tukaondolewa pap, wakaja FIFA wakasimamia uchaguzi. Wewe ule uchaguzi tuliofanyia Tanga, kwanza ule wa Dodoma ulikuwepo 2017. Si ulikuwepo pale Sante Gaspar Dodoma? Si uliona wale jamaa wakafu na FIFA waliokuwepo pale? Jicho hili hapa moja moja hivi. Au tulifanyia Tanga? Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba watu wakasome sheria za FIFA, kanuni za FIFA, kanuni za uchaguzi za FIFA, kanuni za uchaguzi za CAF, kanuni za uchaguzi za vyama vyetu vya mpira vya kitaifa, kanuni za uchaguzi za vilabu vyetu na kwingine, mkasome. Zote hizi zinatakiwa zichukue FIFA.
Naitwa Salome kutoka Mtanange TV.
Swali langu sijui nitakuwa niko sawa kwenye hili swali. Umezungumza kwamba kwenye eneo la urais mmoja tu amekidhi vigezo, hakuna room ambayo inawapa nafasi hawa ambao walikuwa wanahitaji kugombea kwenye hiyo nafasi kuweza kurekebisha ama kufuata taratibu kwa muda fulani ili waweze kukidhi vigezo vya kuweza kugombea kwenye hiyo nafasi.
Ndio maana nimekwambia kuanzia leo kuna chombo cha pili baada ya sisi, kuna chombo kingine kinaitwa kamati ya rufaa ya nini? Ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu sio ya mwisho. Sio ya mwisho. Yanakatiwa nini? Rufaa. Kwa hiyo kamati ya rufaa ya uchaguzi, hiyo ndiyo kazi yake mamangu. Mie kwa hii ya kwangu, kamati yangu mie ya uchaguzi, mimi nimemaliza. Kwa hiyo kama wataona kule kwamba kamati ya rufaa kama itaona tuliwaonea, itawarudisha. Na sisi tutapokea, tunatangaza final.
Kwa majina naitwa Tina Sikilo. Kwa faida ya watu wote nilikuwa naomba kuuliza hili swali. Kumekuwa kuna hii changamoto ya endorsement, malalamiko kwamba wengi wamekuwa wanahoji na wanataka kufahamu kwamba ni muda gani mgombea anatakiwa kwenda kuomba endorsement ili kudhibitishwa, kwa maana kila mtu anasema nimepata moja, nimekosa, zote zimechukuliwa. Ni wakati gani mgombea anatakiwa kwenda kuomba endorsement?
Wakati gani? Mama mbona na mambo magumu magumu tu. Haya, ngoja tukujibu hapa. Kanuni ziongeze yenyewe. Unajua uzuri wa kamati yangu bana? Kamati yangu bana mbaya sana.